Ambayo tunaitoa kwa ajili ya huu mkate tunapoenda kuumega mfalme. Kila mmoja Jehova kanena na moyo wake. Baba, muridhishe kadri ya upendo ulio wako. Baba, akaona utakatifu wako, maana wewe ni Bwana. Asante maana unapotenda sifa na utukufu ikakurudie wewe. Na ni kwa Yesu ninaomba hata na kuamini.
Amen.
Na mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Hebu changamkia jirani, mwambie sema amen.
Amen.
Neno la Mungu linaniambia ama lile ambalo nasimama nalo ni kuunganika kwa madhabahu. Kuunganika kwa madhabahu. Sema amen. Biblia imeniambia safari ya kwanza ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha akiwa na watu aliwaambia ama kulienda jambo ambalo walihisi ya kwamba pahali walikuwa ni pahali palipokuwa padogo, na akaomba ya kwamba ninataka tukaweze kupanua mahali ambapo tuko. Yeye akaamrisha ama akasema ya kwamba basi tutatoa vitu ambavyo tulivyo navyo tukaende hata mlimani. Tunapoenda mlimani tukakate miti ili tukakuje tukapanue mahema zetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So katika hali ambayo ni ya kupanua, wakiwa wanaenda, Biblia inaniambia ya kwamba walipofika mahali, kuna wale ambao waliuliza Elisha ya kwamba wewe unaenda na nani ama wewe unabaki wapi? Lakini yeye akasema ya kwamba nyinyi endeni mlimani mkakate miti mkaweze kuleta, mtakapoleta ndiposa tukapanue mahema zetu. Lakini mmoja kati ya wale ambao ni wafanyikazi akasema ya kwamba la, kama hauendi pamoja nasi basi hatutaenda kwa ajili ya kupanua hema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata msiposema amen, mimi mwenyewe nitaendelea, nitasema na nimalizie amen mwenyewe, maana ninajua pahali ninatoka na ninapoenda. Mtu wa Mungu aseme amen. So aliangalia na akajua ya kwamba nisipounganika kwa ajili ya haya madhabahu sitaweza chochote.
Amen.
Maana walipoanza ile safari, Elisha akawa ameshikana nao wakiwa katika hali ya kukata zile miti, shoka ikaanguka chini ya maji, na ilipoanguka akajiuliza akasema, ole wangu ambayo hii nimeomba na imeenda na maji. Na mtumishi wa Mungu akasema, hebu kanionyeshe mahali ambapo imeanguka.
Okay.
Alipomwonyesha alimwambia ni hapa, naye Elisha akapoint hapo na akasema, na ile shoka ikatoka chini ikaelea juu, na akamwambia ichukue. Aha, sema amen.
Amen.
Yaani ni hali ya kwamba kama wangeenda bila yeye, hiyo shoka ingeenda na ipotelee, lakini kwa sababu walijua ya kwamba when I'm walking in some, yani somewhere or someplace, I need somebody who can stand with me spiritually.
Mm.
Yaani niko na mtu ambaye ninaweza simama pamoja naye wakati niko na shida fulani ambayo ni ya kiungu. Ninajua ya kwamba when I connect in that altar, because that is an altar. Sema amen. So wakati walijua na wakafahamu ya kwamba in this is a battle we are going, because we need to increase or enlarge our territory. So it is not wise to go alone. We need somebody who can nourish us as we go for that assignment. Simunipigie makofi kuongea Kiingereza. So walipoenda na wakajua ya kwamba mpaka tuwe na spiritual backing, wakasema ya kwamba ikiwa unatutuma peke yetu hatuendi, ila tu ni wewe Uende pamoja nasi. So wakaenda, na walipoenda hakika Mungu akatenda sawia na akapata shoka yake akairejesha. Sema amen. So alipoirejesha, Biblia inaniambia ya kwamba wakaanza, ambaye ni Shamu, wakaanzana na Israeli. Na walipoanzana na Israeli, mfalme wa Shamu akatangaza hali iliyo ya hatari ya kwamba ninataka niandamane mpaka nao wana wa Israeli, kwa sababu ndio ninajua wako na kibali kutoka kwa Mungu, lakini ninataka niweke vita nao. Mfalme wa Israeli aliposikia hayo na akajua Shamu ni nini, ambayo ni Syria, Biblia inaniambia aliingiwa na wasiwasi, akajiuliza ya kwamba ndiyo ninataka kwa ajili ya hali ambayo ni ya vita, lakini yule ambaye ninayepigana naye ni Msiria ambaye ni mtu ambaye anajielewa.
All right.
So alipokuwa katika hali ambayo ni ya kujitayarisha, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Syria walikuwa wakipanga jinsi ya kwenda kuvamia wana wa Israeli, Biblia inaniambia ya kwamba Elisha akiwa mmoja pale alienda kwa mfalme ambaye ni wa Israeli na akamwambia mambo ambayo mfalme wa Shamu anapanga kwa ajili ya Israeli. Mpaka zile vitu anapanga akiwa kwa bedroom yake, maana neno ndio linasema ya kwamba hata zile ambazo unapanga kwa siri ukiwa katika chumba chako cha kulala, yeye mfalme wa Israeli ako na hiyo habari, sio kwa sababu nyingine, maana alijua ya kwamba kunaye mtu ambaye imeunganika naye, ambaye ni madhabahu iliyo ya Bwana, ambaye ananitetea kwa kila kukicha. Hata ninapotembea ninajua ninatembea nikiwa ndani ya uwepo wa Bwana. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
So aliangazika na akajua ya kwamba hakika katika hali hii mimi nitajiweka tayari, maana ujumbe umetoka kwa mtu wa Mungu jinsi Shamu wanapanga, na ndiposa nikajipange, wacha nikajiweke tayari ni kwa ajili ya vita ambavyo viko mbele yetu. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Alipoangalika kwa ajili ya hiyo vita, Biblia inaniambia mfalme wa Shamu akajivumisha, akasema ninataka nijue kati ya wale ambao niko nao ni nani ako upande wa Israeli, maana yale tunayoyapanga yanakuja yanatibuliwa, yanapotibuliwa vita vyetu havikuwi successful, kwa sababu imekuwa leaked.
All right.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
So katika hii hali Biblia inaniambia ya kwamba aliangazia na akasema ya kwamba sio ya kwamba kuna mtu ambaye anamwambia mambo haya katikati mwetu, bali kunaye mtu mmoja tu ambaye ni mzee, ambaye ni kuhani, ambaye ni nabii, ambaye amesimama naye anamwambia maneno yetu ambayo tunayoangazia katika kila hali, katika kila kokote tunapokusanyika, anamuelezea. Kwa hivyo anasema kwamba nipelekeni kwa huyo mtu ambaye ninataka nikamjue yeye ni nani. Praise be the name of the Lord. Praise be the name of the Lord. Ukasirike usikasirike, hili neno mpaka nilisema. Biblia inaniambia ya kwamba Israeli wakati walipopata hiyo habari ya kwamba mtu wao ambaye ni nabii anachukua ya maneno anapeleka, wanamtafuta. Biblia inaniambia yule mjakazi wa mtume alipotoka nje akapata jeshi kubwa limeweza kusimama, limeweza kuzingira mji ambao ni Dothan. Biblia inaniambia wakawa wako tayari kukabiliana na huyo mtu wamjue. Sema amen. Biblia inaendelea kuniambia wakati alipoangazia na huyu mjakazi akawa amejaa uoga, akasema Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, leo tumepatikana. Ule jeshi ambayo iko mbele yetu ni kubwa zaidi, na tunataka kuangamizwa. Lakini yeye akamwambia usiogope, maana walio upande wetu ni wengi zaidi kuliko wale unaowaona.
Sure.
Asante kwa makofi. Biblia inaniambia ya kwamba walipoangalia hivyo, na akasema mbele ya Bwana, Bwana Mungu wangu, ikiwa ni kwa ajili ya kusadiki kwa mtumishi wangu, hebu mfungue macho akaone lile jeshi ambalo liko nyuma yetu.
All right.
Walipofungua yule mjakazi akaona ile jeshi ambayo imesimama. Biblia inaniambia alishangilia kwa hoja, akasema hakika Mungu ashukuriwe, maana hakika nimeona ile jeshi ambayo iko nyuma yetu ni jeshi iliyo kubwa. Haya, tuendelee mbele tukaweze kukabiliana nao. Biblia inaniambia mtumishi wa Mungu akiwa anatoka, maana alijua ni yeye anatafutwa, akasema Bwana, hebu wafunge macho.
You're right.
Ni wachache wameelewa hiyo.
Mm.
Hebu wafunge macho wasinione. Biblia inaniambia wakati walipofunga wale watu macho, ya kwamba ile jeshi ambayo ni ya Shamu, wakiwa katika hali ya kufungwa macho, wakiuliza huyu mzee ako wapi ambayo tunasikia habari yake. Biblia inaniambia wakiwa wanaenda, wakiwa wanatafuta, wakiwa wanaangaliana, wakakutana na huyo mzee, wakamuuliza huyu mtu ambaye tunasikia ako wapi, tunamtaka. Kumbe yule ambaye wanauliza ni huyu Elisha wanataka. Biblia inaniambia wakamchukua, akawaambia huyu ambaye mnayemtafuta, kujeni niwaonyeshe pahali alipo, kujeni niwaonyeshe mahali ambapo ako. Biblia inaniambia wakati walipokuwa akiwapeleka, akawapeleka mpaka nyumba ya Israeli, pahali ambapo mfalme alikuwa. Akawaambia Mungu, sasa wafungue macho wakajue.
Right. Ah. Ah.
Walipofunguliwa macho, walijikuta katikati ya Israeli, wakajikuta katikati ya mfalme. Maana mfalme wa Syria na mfalme wa Israeli walikuwa wanatafutana, hakuna mwenye alikuwa anapata mwingine. Lakini Biblia inaniambia kwa sababu ya kuunganika kiungu, Mungu alifanya jambo lake, akachukua Elisha, hawa watu wote akawapeleka mpaka katika ile nyumba. Alipowapeleka na akauliza mfalme, huyu ndio unatakanga kwa muda mrefu, ambaye amekuhangaisha, amekutesa kwa ajili ya vita kila wakati, wewe sasa ndio huyo, mfanyie kile utamfanyia.
Ah. Yeah.
Akauliza mtumishi wa Mungu, sasa niwamalize? Akasema la, usiwamalize, bali wewe kile utafanya, ikiwa ungekuwa umeteka mateka wao na umewaweka kando na unataka uweke ushindi, hakika ungewaangamiza wote. Akasema la hasha. Kwa hivyo kwa saa hii kila ambacho utafanya wewe, wakaandalie chakula, wakule wakunywe, ili wasukume tena kwa ndugu ama mkubwa wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu likainuliwe. Yeye akaunganika ni kwa sababu ya yale madhabahu. Aliunganika kwa madhabahu na hayo madhabahu yalimtetea. Sijui wewe umeunganika kwa madhabahu ya aina gani, ama unatumikia madhabahu gani ya kuunganishe na uwepo ulio wa Mungu. Ninapoongea saa hii, this is an altar. Praise the name of the Lord. If it is an altar, if you believe in this altar, it is only what it will do for you. Kama unaamini haya madhabahu, hiyo ndio itafanya upate uponyaji, hiyo ndio itafanya upate baraka, hiyo ndio itafanya uunganike.
Altar. Hata tukuombee, tukuwekelee miguu, tukuwekelee kila kitu, tukupatie anointing, hata kibuyu ya 20 liters ukunywe na ujinyunyizie, hakuna kitu itafanyika because this altar is not meant for you. Hapo ndio niliwaambia ya kwamba what I'm talking, it will attach or it will be attached to that. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke Mshunami alipoenda kwa Elisha, na Elisha akawa anatembea kwa miguu yake akienda kwa ajili ya huduma ya Bwana. Biblia inaniambia yule mwanamke Mshunami akaangalia akajua, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye vumbi ameipiga sawasawa, lakini kwa sababu ya kuipiga ninataka niongee na mume wangu ili ya kwamba tumwandalie mahali ambapo atakuwa akipumzika, akitoka ile shughuli yake ya kawaida akakuja na akatulia mahali pale. Yeye alijua this is not just a mere person, this is an altar I need to raise. Ndiye akasema, hii baraka sitaki inipite. Akainua yale madhabahu akasema, hautatoka nyumbani kwangu, kila chochote utakula mimi nitasawazisha, kila ambacho utaoga mimi ndo nitasawazisha. Wewe kazi yako ni kutoka na kuhubiri, ukirudi unapata kila kitu ikiwa sawa. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Alipoangazika kwa ajili ya hilo, Biblia inaniambia ya kwamba wakati walikuwa wakiendelea na hali ambayo ni ya mazungumzo, Elisha akatuma Gehazi, akamwambia Gehazi, enda kwa huyu mama umwambie kwa gharama ambayo ametukadiria ni nini nataka tumfanyie. Akasema, mimi mwenyewe ninajitosheleza, mimi mwenyewe bwana yangu ni mtu mkubwa, sisi ni watu wakubwa, hakuna kitu tunakosea, maana umri ndiyo imeenda. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, sio hivyo, ninaona ya kwamba mnamo majira kama haya mtakuwa mmemkumbatia mtoto. Katika hiyo hali ya kumkumbatia mtoto mtakuwa na yeye katika hiyo hali. Akasema, mtumishi wa Mungu, usiseme kwangu ubaya ama usiseme kwangu uongo, maana mimi umri nangu hiyo imeenda, hakika siwezi hata pata mtoto. Lakini naye akamwambia, mimi nimetangaza kama an oracle of God that, yani mnamo kama wakati kama huu utakuwa umemkumbatia mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Little did he know or did she know ya kwamba sio kitu kingine kiliweza kuinua ile kiwango ya kiombezi ama ile kiwango ya baraka, ni ile hali aliinuka na akasema ya kwamba haya madhabahu ninataka niyainue. Alipoyainua mtoto alipatikana katika jina la Yesu Kristo. Hakuwa ameomba mtoto. But when you serve the altar, what you need, you will get it because the altar speaks for you. The altar is speaking for you. Altar inazungumza, inajua kile unataka. Maana angeulizwa, angesema niongezee utajiri, lakini yeye alisema ya kwamba mimi niko na uwezo, lakini altar ikasema utapata mtoto, utapata mtoto, utapata mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale madhabahu yalizungumza. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. The altar you despise, it will not help you. The altar despise. Ni nani ana nourish hii madhabahu?
Mungu.
Eh?
Mungu.
Eh? Sisi tunaweka maombi kila kukicha so that this altar keeps burning. Maana madhabahu bila kuendelea kuchomeka,
Amen.
Hamujasikia hapo? Madhabahu hayatakuwa na nguvu. Ikiwa bishop ataenda kwenye ataenda, aseme tukutane Sunday bila uombezi mahali hapa, bila kuomba kwa ajili ya madhabahu, mkikuja Sunday ni Yesu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Hiyo tu. Baada ya hiyo tuombe tuende. Praise be the name of the Lord. The altar you despise, it will not work for you. Biblia inaniambia ama chukua hii katika hali yako ya kimaisha, ya kwamba katika hali yako huyu ni mtu ambaye umetafutana na yeye, eti umesikia Murunga ni yeye anakuendea ili usiweze kusimama. Unaposema huyu Murunga nitahakikisha nami nitaenda kwenye nitaenda, hakika nione na yeye hafaulu. Biblia inaniambia nyinyi wote mtakuwa na nguvu zikiwa zikiendelea. So wakati ambapo mnatafutana na mtu wa Mungu akuwe mahali pale naseme what is going on, it is not right. Wacha niweke hali ambao ni ya kukutanisha hawa watu, akuje kwa maisha yako na kuambia, and I see and this and this and this happening in your life. I need to connect you to an altar. Ya kwamba unapoenda muunganike, unapata ya kwamba yule mrunga ambaye mmewekeana grudge kwa muda mrefu, hakika huyo ndio mnasimama na yeye. Biblia inasema sio yeye bali ni malaika wameweka hiyo hali ya uwiano. Sasa mtasema nini? Hamuangaliani, hamuonani, lakini Mungu amesababisha mumepatana. Huyu anasemanga nikipata nitamuua, huyu anasema nikimpata nitamuua. Sasa mmepatana, mtauana? Hamwezi. Maana sasa mpaka mrudi mseme na ni nini imesababisha? Because there is an altar that spoke into my life that made me come closer to my associate ambaye tuko naye, ambaye mnapoleta mnasema kama sio Mungu kutuleta pamoja, nani mwingine? Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Yesu likainuliwe.
Hallelujah.
Madhabahu wapendwa ni kitu iliyo ya dhamana. Pigana kwa ajili ya madhabahu. Ona jinsi vile utatetea madhabahu yakafanye maisha yako kuwa sawa. Praise be the name of the Lord. Praise be the name of the Lord. The altar of God. Wale wanasawazisha hiyo altar ni watumishi wa Mungu. Wanapohudumia haya madhabahu, wapendwa, wanapolalamika, even if the altar is strong, it will not work. Because there is something inside of them that is saying, no, why do we serve this altar and yet we go through ABCD? Mungu anaweka question mark. So there are people who are not doing right to that altar. Praise be the name of the Lord. Ni wangapi wamebarikiwa kupitia hii madhabahu? Thank you. Jackie, wewe hujabarikiwa kupitia hii madhabahu? Uliinua hivi. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuunganike na madhabahu. Yule Naamani akiwa na ukoma, kuna mjakazi wake akamwambia, wewe kwa sababu ya hii koma yako, ikiwa kuna mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ikiwa utaunganika na yeye, hii ugonjwa yako itafanya nini? Itaenda. Akasema, ako wapi? Nataka nipatane na yeye. Alipokuja na apatane na yeye, ya kwamba kaone jinsi atapata uponyaji, akamwambia yule mtumishi, enda umwambie aende ajichovye Yordani mara 7 na ukoma yake itakuwa imeisha. Sema amen. Sio mtumishi wa Mungu alienda akamwambia, ni yule mjakazi ambaye ni Gehazi akamwambia enda. Naye Kifua akasema, kati ya mito yote ambayo iko Israeli yote, ndio huo mto tu unaniambia niende nijichove? Haiwezekani. Lakini akasema nini? Maana mind you, River Jordan is the dirtiest river in the world. Nani anajua hiyo? It is the dirtiest. So ni mto ambao ni mchafu, lakini akaambiwa aende ajichove. Akaangalia hali ya huo mto akasema, haitawezekana, mimi sioni. Yule mtumishi wake akamrudia akamwambia, laiti mtumishi wangu ungeunganika na hayo madhabahu na usikie jinsi anavyokuambia, hakika ungepona. Aliposikia hiyo neno na akaenda nayo kwa ajili ya kule ama ule mto, na akajichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, akasema it is not working. Akasema kwani nitaendelea hivi? Akaendelea ya sita, hakuna kitu. Alipojichovya mara ya saba alitoka. Biblia inaniambia ngozi yake ilikuwa laini kama ya mtoto. Ni nini nasema? Ya kwamba ukiona madhabahu jinsi yalivyo, usiyadharau tu jinsi yalivyo, bali chukua ile hali ya uungu iliyo ndani mwake, hiyo ndiyo itakayokusaidia. Kuna mtu amesikia? Usiione tu ni madhabahu ya kawaida. Yani there is something, there is a power inside that altar that is working, which is from God. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua mmeenda tu mmejua tu mpaka mwambie sema amen. Ndio. Yaani inamaanisha najaribu kuwalazimisha mseme amen. Inatakana mjue kitu kihit. Just say amen like a mad person. Wacha watu waseme wewe ni bure, lakini you know where you are going. Praise be the name of the Lord. Asante Mungu, umenipa nguvu. Kwa hivyo wapendwa, yale madhabahu unayoyatumikia mpaka uyashughulikie ndio yapate ile nourishment ya kawaida. Na inapopata ile nourishment, unakuja tu hata mtoto akiwa mdogo kiasi gani, anapoigusa tu inaleta mabadiliko. Hata akienda kwa ajili ya shule, akikuja sio aombewe, anakuja tu anaigusa kwa sababu ya ile nourishment ambayo iko, yeye anainuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ikiwa utanywe, nisamehe. Ikiwa utakuwa na mtoto mdogo, kama huyu wa Philemon, umemzoesha uji kila wakati, na kuna yule ambaye yeye anasapotiwa na ile inaitwa aje hii vitu wananunua kwa duka hii ya watoto, Weetabix, Cerelac na nini. Kati ya watoto ni nani ataanza kunawiri? Ni nani atanawiri? Wa uji hakuna. Huyu mwili hata ukitoka chini, mtu akiangalia anasema huyu mtoto ako na lishe bora. Mtu wa Mungu aseme amen. When the altar is inanourishiwa na vitu mzuri mzuri, unakuja tu, yani hakuna haja ya kufanya nini, unakuja tu unashika. Unaposhika uponyaji ndio huo unapata, kazi ndio hiyo unapata, hali yote unataka unapata, kwa sababu the pulpit or the altar is oil, iko na mafuta. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni madhabahu gani wewe unatumikia? Mchana wa leo ninataka ujue ya kwamba when you miss nourishing the altar, you are missing a lot. As a man of God, kile nakwambia ni ya kwamba angalia jinsi ya kuwepo. Sema amen. Sio naongea hivi ni kuchochea. It is for the well-being of your spiritual growth. Simama tu kwa miguu yako hivi. Anaweza, anaweza kweli,